Baba, tunakushukuru kwa kutuleta hapa siku ya leo. Naomba kwamba ninapohubiri hili neno utafungua kinywa changu kupitia Roho wako Mtakatifu, ili nisihubiri chochote, hekima yoyote ya dunia, hekima yoyote iliyo ni yangu, lakini nihubiri hekima ya neno lako pekee na neno lako pekee yake. Na ufungue roho za watu hapa kupitia Roho wako Mtakatifu, Baba yangu, ili kwa sababu sisi tukihubiri hatuwezi fanya chochote, ili neno hili linapotoka hapa lipate watu kwa kishindo kikuu na wapate kumjua kwamba Yesu ni Bwana na hakuna wokovu nje yake. Naomba haya kwa jina lake tukufu. Amen. Kitabu cha Joshua. Joshua chapter 10. Joshua chapter 10. Joshua. Ukitaka kujua hiyo jina la Mwokozi wetu hata limetoka kutoka jina la huyu jamaa Joshua. It is root hapo. Hiyo jina la Jesus ambao ni Savior. Katika Kiebrania ni Yeshua. Yeshua ambayo imetoka toka tu kwa huyu Joshua huyu. Joshua chapter 10, natumai tushapata sisi wote kwa Old Testament. Old Testament. Old Testament among the first five books. Vitabu vya kwanza pale. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua. Kitabu cha sita kwenye Biblia yako. Haya, Joshua chapter 10. Tutasoma kutoka mlango wa mstari wa 16 hadi 27. From chapter 16 to verse 27. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi wale wafalme watano wakawa wamekimbia kujificha kwenye pango huko Makeda. Yoshua alipoambiwa kuwa wafalme hao watano wamekutwa wakiwa wamejificha ndani ya pango huko Makeda, akasema, vingirisheni mawe makubwa kwenye mdomo wa hilo pango, tena wekeni walinzi na kuwalinda, lakini msiwaache. Wafuateni adui zenu, washambulieni kutoka nyuma, wala msiwaache wafike kwenye miji yao, kwa kuwa Bwana Mungu wenu amewatia mkononi mwenu. Amen. Hivyo Yoshua pamoja na Waisraeli wakawaangamiza kabisa karibu wote, lakini wachache waliosalia walifika kwenye miji yao yenye maboma. Basi jeshi lote likarudi salama kwa Yoshua huko kambini Makeda, na hakuna yeyote aliyetoa neno kinyume cha Waisraeli. Ndipo Yoshua akasema, haya, fungueni mdomo wa pango, mniletee hao wafalme watano. Kwa hiyo wakawatoa hao wafalme watano nje ya pango, wafalme wa Yerusalemu, Hebroni, Yarmuthi, Lakishi na Egloni. Walipokuwa wamewaleta hawa wafalme kwa Yoshua, akawaita watu wote wa Israeli na kuwaambia majemedari wa vita waliokuwa wamekwenda pamoja naye, njoni hapa muweke nyayo juu ya shingo za hawa wafalme. Basi wakaja na wakaweka nyayo zao shingoni. Yoshua akawaambia, msiogope wala msivunjike moyo, kuweni hodari na wenye ushujaa. Hili ndilo Bwana atakalowatendea adui zenu mnaokwenda kupigana nao. Ndipo Yoshua akawapiga na kuwaua wale wafalme na kuwatundika juu ya miti mitano. Nao wakaachwa wakining'inia juu ya ile miti hadi jioni. Wakati wa kuzama jua, Yoshua akaamuru, nao akawashusha kutoka kwenye ile miti na kuwatupa kwenye lile pango ambalo walikuwa wamejificha. Kwenye mdomo wa lile pango wakaweka mawe makubwa ambayo yapo hadi leo. Neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Tumesikia hilo neno. Ni neno la nini?
Sio neno
Ni hadithi ya nini?
Mungu.
Hadithi hiyo tunapewa ni ya nini? Kuna mtu ameelewa hiyo hadithi? Kuna mtu amesikia ambalo nimesoma?
Nimesikia.
Umesikia? Kuna jamaa anaitwa Joshua. Tumesoma kuhusu Wanaisraeli, na kwa sasa wale ambao wanakuja hapa wiki baada ya wiki mtaelewa historia fupi ya hawa Wanaisraeli. Walikuwa watumwa pale Misri, Mungu akawaokoa kwa mkono wa ushindi, akawatoa pale Misri, akawavukisha bahari ya Shamu. Wakiwa pale jangwani wakamkosea, akawahukumu watembee pale jangwani miaka 40. Na tulisoma hadithi hizo, vile ambavyo walikuwa na dhambi. Tulisoma hii hadithi wiki iliyopita, vile ambavyo walikuwa wanamuasi Mungu wao wakiwa pale jangwani. Na tukatumia hiyo hadithi kuonyesha asili ya dhambi katika roho zetu, tabia ya dhambi katika roho zetu. Nikikuja hapa siku moja niseme dhambi ni kuiba, dhambi ni kupiga watu teke, kutusi watu, wengine watakaa nyuma waseme mimi sifanyi hayo mambo, kwa hivyo niko sawa, niko sawa. Lakini tukasema dhambi si kitendo haswa. Waweza sema kitendo haujafanya, lakini dhambi bado ipo. Dhambi tuliona ni kama ugonjwa, ni kama ugonjwa ulio katika roho ya binadamu. Kuna kitu ambacho kiko ndani ya roho ya binadamu ambayo ni adui dhidi ya Mungu, kinakufanya ukuwe adui dhidi ya Mungu. Hata kama wengine wanafuata sheria za Mungu, wanazifuata kwa moyo mzito, wanafuata hizo sheria ni kama hawataki, ni kama wamekuwa forced, ni kama ni kitu mbaya kwao, ni kama mambo ambayo Mungu anawatakia ni mambo mabaya. Kwa nini? Kwa nini mambo ya Mungu kwake yanakuwa ni mazito hivyo? Ni kwa sababu ya ule ugonjwa uko ndani ya roho yake ambayo ni dhambi. Na hiyo dhambi ndiyo ambayo inajionyesha hata wao Wanaisraeli wakiwa pale. Mungu anawatendea mambo makuu. Mungu anawaonyesha mambo ambayo mataifa mengine hawajawahi ona. Lakini bado wakipata tu shida ndogo hivi, wako tayari kufanya nini? Kuongea vibaya kuhusu huyu Mungu. Wako tayari kumwasi, wako tayari kumtusi, wako tayari kusema afadhali hata uturudishe Misri. Wale ambao wameokolewa pale walikuwa wanatandikwa viboko, wanafanyishwa kazi ambayo yani hata ieleweki. Watoto wao wanatupwa kwenye Nile kuuawa. Watoto wanazaliwa hata hawezi ishi. Wanatolewa pale kwa mkono mkuu, wanavukishwa bahari ya Shamu kwa mkono mkuu. Lakini wanapopata mahali hapana maji wanasema huyu Mungu ametuokoa ili atuue. Ametutoa pale tulikuwa tukufe pale, at least kulikuwa na graves. Hapa saizi tutakufa tukufe tu tuchomwe na jua. Wanaongea hivyo kuhusu huyo Mungu. Wengine wetu tuko tumeona hiyo tabia, hata si pekee kwa sisi na Mungu. Wewe pengine hata na rafiki yako, wewe pengine hata na mke wako, mume wako, oh, tuna mwanamke hapa, mume wako, rafiki yako, mtu pengine umemtendea mazuri, umemtendea mazuri. Siku moja anakupigia simu wakati hauko sawa, anakuambia wewe, hata nilijua tu, nilikujua wewe, you are never there for me. Unashangaa, ala, yani bado hujaona roho yangu hadi leo. Huyu Mungu anawashangaa, yani hawajaona roho yake hadi leo. Hamjaona nawapenda, mnasema nimewaleta hapa jangwani kuwaua. Hiyo ni nini? Ni dhambi. Kuna kitu ndani ya roho yetu ambayo ni adui dhidi ya Mungu. Lakini wanapokwenda pale, wanapoingia pale, wakati unapofika miaka 40 waliohukumiwa inapoisha, wanaanza kuingia pale ile ardhi walioahidiwa kutoka kitambo. Wenyewe wamekuja Bible study, tunasoma hata katika Genesis. Hiyo ardhi walikuwa washafanya nini? Washaahidiwa.
Mungu amesema hii ni ardhi yangu na ninawapea. Na wale mataifa wako pale wamechafua hiyo ardhi kwa dhambi yao, wameichafua kwa kuabudu masanamu, kwa uchafu wao. Kwa hivyo ninawatuma pia huko kama hukumu kwao. Mwende huko msafishe kila kitu. Mkienda pale msiache uchafu wote ubaki pale. Munaua kila kitu, wanyama hata kila kitu. Na yule ambaye alichaguliwa na Mungu kukuwa mwanaamiri jeshi wake ni huyu Joshua. Joshua the Conqueror. Joshua the Conqueror ameingia pale taifa ambalo kuna wafalme wana wafalme na wafalme, wafalme wengi wakuu wenye majeshi. Mungu akamwambia kuwa be strong and be courageous. Be strong and be courageous. Hautawashinda kwa sababu ya kitu yoyote, utawashinda kwa sababu mimi ndio nawapigania, mimi ndio nakupigania. Na hivyo ndio Mungu anazungumza na yeyote ambaye ameokoka. Hautashinda dhambi yoyote katika roho yako, si kwa sababu wewe ni kitu chochote, ni kwa sababu mimi ndio nafanya nini? Mimi ndio nakupigania. Hiyo ndio sababu Mkristo hushinda kitu chochote. Utashangaa ukikuja hapa katika hili kusanyiko letu hapa, kuna mambo ambayo tunafunza tena na tena na tena na tena na tena, kwa sababu ni mambo ambayo ni muhimu sana kuelewa. Ni muhimu sana kuelewa. Na tunapozungumza na wengi hapa, tunaona ni kama bado hamjaelewa haya mambo. Mkiyaelewa ndio itakuwezesha kupatana na kitu chochote, shida yoyote katika hii maisha, katika huyu Yesu ndio utaweza kupatana hata na shida yoyote. Hata wewe ndio utalifunza jinsi ya kudili nayo. Unajua mwalimu ukienda pale anaanzanga kwanza na kukufunza 1 plus 1, 2 plus 2, ndio unaenda 2 times 2, ndio unaenda 2 divide by 2. Wanielewa? Hizo basics lazima ufanye nini? Uzielewe. Ukishaelewa hizo basics, yale mambo mengine yanakuwa ni rahisi. Kabla tuanze kufunza sijui jinsi ya kuhandle mateso katika maisha, ni mambo hili, mambo hile, kuna basics, basics, basics ya salvation. Basics. Basics, lazima uelewe Mungu ni nani. Lazima uelewe dhambi ni nini. Na lazima uelewe kwamba kipawa chetu chote kinatoka kwa msalaba. Maisha yako yote kama Mkristo, yote, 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 maisha yako yote ni msalaba. Hakuna hata siku moja mtu akupee ushauri ambao haujakuwa founded kwenye msalaba useme huo ni ushauri wa Kikristo. Huo ni ushauri wa kidunia. Lazima hekima yoyote mtu anakupa ikuwe na foundation yake kwenye msalaba. Utapigana jinsi na dhambi kivipi? Msalaba. Utapata kumwona Mungu kivipi? Msalaba. Amen. Huyu amiri jeshi sasa amefika hapa katika hii ardhi, amepigana pigana. Wenye watasoma kitabu cha Joshua wataelewa yale mambo ambayo alikuwa anapigana nayo pale. Anapigana na hii nchi, akapigana na hii nchi. Siku fulani mwingine akafanya sijui dhambi ya Akani. Akani alijaribu, aliona kuna dhambi, aliona kuna mambo aliambiwa asishike, yeye akaona ni dhahabu, ni dhahabu. Tuliongea hiyo last year wenye, kama kuna mtu atakumbuka. Kuna watu wengine wakipigana na dhambi wanasema nitapigana nazo zote, lakini hii nitawacha, hii ni dhahabu, hii ni dhambi ya dhahabu. Ikaleta shida kubwa sana. Dhambi ukiamua kupigana tukasema ni zote. Zote. Kila kitu ambacho kilimweka Yesu pale msalabani, ukikipata ndani yako unapigana vita nayo yote, hakuna hata moja unabakisha. Hakuna kuweka hapa dhambi za Akani hapa.
Zote. Sasa hawa tumefika kwa hawa wafalme. Wafalme watano walisikia kuna taifa kubwa limefanya kupata uhusiano na huyu Joshua. Taifa kubwa la Gibeon. Wakasema wacha twende tuwataki Gibeon. Wakapatana wafalme wangapi? Wafalme wangapi? Wafalme wangapi? Watano. Wakaenda pale kupigana na Gibeon. Watu wa Gibeon wakamlilia Joshua wakasema, wewe ulisema uko na sisi, njoo. Joshua, Mungu akamwambia nenda pale, hawa watu nimewapea mikononi mwako. Joshua akakuja pale akawapigana vibaya sana, akapigana na hao watu vibaya sana. Wengi hata wakakufa kwa sababu Mungu aliangusha hailstones, mawe kutoka mbinguni yakawaua hawa watu. Wafalme waliwashinda vibaya sana. Wale wafalme hawa wafalme watano tumesoma hapa, walipatikana wameenda kujificha wapi? Kwenye pango. Joshua akasikia hiyo habari. Joshua akasikia habari ya wafalme wamejificha kwenye pango. Akasema nini? Akasema nini? Hiyo pango fanya nini? Funga. Hiyo pango fanya nini? Ziba. Weka pale security guards, wasimame pale mtu asitoke. Lakini nyinyi Mungu amewaambia, amewapea hawa watu mikononi mwako. Nendeni pale mkafanye nini? Mkawamalize vile Bwana Mungu amewaambia. Wakawakimbiza, wakawamaliza hadi wachache tu wakabaki, wakakimbia kwa miji zao, wakajificha ficha pale kwenye miji. Waliporudi inaandikwa hakuna neno lililozungumziwa kinyume na hawa watu. Yaani kilikuwa kile kishindo safi. Unajua kuna kuwa na wakati mwingine unashinda vita, lakini unashinda lakini umeshindwa lakini umetandikwa hata wewe. Umeshinda ndio lakini bado mnalia. Unaelewa? Hawa walishinda na wanakuja hapo. Hakuna neno linaweza zungumziwa dhidi yao. Kishindo kikuu. Mungu Bwana akikupigania ni kishindo kikuu. Ni kishindo haswa. Ndio akawatoa wale wafalme. Wale wafalme wametolewa kule kwenye pango, ameita hao majemedari, amewaambia nyayo za miguu zenu wekeni wapi? Weke wapi?
Kwa shingo zao.
Kwenye shingo zao. Si kwa ajili ya kuwachongoa. Unajua kuna wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya kuwachongoa ama kuwadharau, wanielewa? La hasha. Hii ni hukumu. Hii ni hukumu anaweka pale. Akaja akawaambia maneno haya, msiogope na msivunjike moyo, kuweni hodari na wenye ushujaa. Hili ndilo Bwana atakalowatendea adui zenu wote mnaokwenda kupigana nao. Kwa hivyo bado walikuwa na maadui wa kupigana nao. Maisha ya Joshua baada ya hapa ilikuwa war after war after war. Na hata baada ya kufa kwake bado hapo amechukua Kanani yote vile alikuwa promised. Bado hapo amechukua yote. Bado vita ilikuwa anatarajia. Kwa hivyo ameitumia hiyo sasa kama picha kuonyesha kwamba kuna vita bado zinawangojea. Wekeni shingo hapo muone kitu ambayo Bwana atafanyia maadui wenu wote. Ni picha hii nataka tuitumie kwa sababu sisi Wakristo pia tumo vitani. Kuna wengine wanaambiwa ukikuwa Mkristo maisha yanakuwa shwe. Oh, umekuwa na vita katika maisha yako, umekuwa na taabu katika maisha yako. Kuwa muamini Yesu, maisha yawe yenye amani. My friend, ukikuwa Mkristo ndio vita inafanya nini? Ndio inaanza. Kuwa Mkristo ndio vita inaanza. Unapigana na shetani. Kwanza ukiwa Mkristo ndio sasa shetani atakuonyesha yeye ni nani. Huu ulimwengu umesemekana unaongozwa na huyo shetani. Wale ambao wanaongozwa na ulimwengu wanaongozwa na yeye. Atawasumbua watu wanamfuata. Hawa wanajua anawaelekeza pale anataka. Wewe sasa jaribu kwenda kinyume. Soma hii Biblia uone kwamba wote wa dunia ni mateka wa huyu shetani. Amewaziba macho ili wasipate kuona nuru ya injili ya utukufu wa Kristo. Wamezibwa macho, wanaongozwa kama vipofu, wanaongozwa kwenda kufa kwao.
Wanasema Wakristo ni watu wajinga, wanasema Wakristo ni watu hawafikirii, ilhali huo wakati wote ni wao wanaongozwa kwa tamaa zao. Mkristo pekee ndio mtu ambaye anafikiria, kwa sababu Mkristo anaweza angalia maneno aseme, hapa tu ni tamaa zangu wananiongoza nazo. Yule ambaye ametiwa huru kutoka tamaa zake. Huyu mwingine anaongozwa, oh, mahali kuna pesa, mahali kuna wanawake, mahali kuna fame, mahali sio ndio hapo ndio dunia tu, unaongozwa kwa tamaa zako. Mkristo uko na vita, kwa sababu ile mara unapata kumwamini Yesu, mara unapopata kukua huru katika huyu Kristo, ndio vita unaanza na huyu shetani sasa, kwa sababu yeye anajaribu kwenda hivi na wewe unaenda hivi, anataka kukurudisha. Unapigana vita na shetani, unapigana vita na dunia, na unapigana vita na ule mtu wa kale ambaye yuko ndani yako. Na hao wote watatu ni wako kwa chama moja, wako kwa chama moja, wanapanga meeting every day. Wanasema sasa huyu jamaa tutamweka aje chini bwana. Wanajua tamaa zako, wanapanga vile ambavyo hizo tamaa zako watakuletea temptation, the right temptation. Waweza fikiri tamaa zako zimenyamaza hadi ile siku unapata the right temptation. Ukipatana hapo na hiyo temptation ndio unasikia tamaa imefanya nini tena? Imeamka tena. Ulikuwa unadhani imeenda, ulikuwa unadhani imelala, ulikuwa unadhani uko huru, hadi ile siku unapatana na the right temptation. Ndio inakukumbusha bado niko hapa na nitakuelekeza kuzimu come what may. Tutaenda na wewe hadi pale tulikuwa tunaenda, the lake of fire. Tutafika. Inakuwaka moto, unasikia ni kama unachomeka pale. Unapigana na wewe mwenyewe, unapigana na nafsi yako. Mkristo uko kwa vita. Nakwambia Mkristo, kama umeokoka uko kwa vita, na ni vita vikali. Tumesema hapa kuna wakati ambapo tumechukua wiki kama 5 kufunza kuhusu asili ya kuwa Mkristo. Mtu anakuwa Mkristo kivipi? Na tunaisema tena na tena, na bado ninaona kwamba watu bado hawajaelewa. Watu bado hawajaelewa. Kuna mtu ambaye pale nilimuuliza, je, umeokoka? Akaniambia sijaokoka kwa sababu sijabatizwa kwa maji mengi. Nikashangaa, ubatizo ndio ishara kwamba umeokoka. Ubatizo ndio ishara kwamba umeokoka. Basi yule mwizi mwenye alikuwa pale kwenye msalaba aliokoka? Hakuokoka basi, kwa sababu yeye alibatizwa. Hakubatizwa. Na Yesu alimwambia nini? Yesu alimwambia nini? Tutakuwa na wewe leo, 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 leo. Kubatizwa sio kuokoka, si kubatizwa. Kubatizwa ni ishara unayofanya ya kuokoka kwa. Yeyote aliyeokoka na abatizwe. Ni amri ya Mungu. Yeyote aliyeokoka na abatizwe. Lakini kubatizwa si kuokoka. Wengi wanabatizwa na bado watapatikana pale. Hawajaipata kumjua Yesu, hawajaipata kumjua Mungu, hawajaipata kuamini huyu Yesu kwa kweli. Hawajapata kuonja kipawa cha Roho Mtakatifu. Tukasema yule ambaye ameokoka amezaliwa upya, amepata asili mpya. He's gotten a new nature. He's gotten a new nature. Na tukisoma the New Testament inaeleza sana kuhusu hii old nature. Old nature, asili ya kale, mtu wa kale. Paulo anadissect huyu mtu wa kale kabisa.
Anasema huyu mtu wa kale ndio tulikuwa tunamdissect last week. Mtu wa kale tulisema anaweza kuokoka kweli? Anaweza kuokoka kweli? Anaweza kukubali neno la Mungu? Anaweza kubali hata neema ya Mungu? Hawezi. Yeye ni adui dhidi ya Mungu. Mambo ya Mungu yanamkera. Hawezi. Huyo ni kila mmoja wetu katika Adamu. Yule mtu ambaye tulimrithi kutoka kwa Adamu alitenda dhambi katika Adamu. Huyo mtu yuko ndani yako, yuko ndani ya mtoto mdogo. Yule mtu tuliyemrithi kutoka kwa Adamu alitenda dhambi katika Adamu. Hivyo ndio Paulo ameandika. Amezaliwa mtenda dhambi kwa sababu alishatenda dhambi katika Adamu. Adamu alipotenda dhambi ilihesabiwa kwa warithi wake wote. Sisi sote ulitenda dhambi hiyo siku hata kabla ya kuzaliwa kwako. Ulizaliwa mtenda dhambi, ulizaliwa mchafu. Huyu mtoto hafunzi chochote. Huyu mtoto hafunzi jinsi ya kukua selfish. Wakizaliwa wakiwa twins, tayari by the time they are 2 years old wanapigana over a toy. Hakuna mtu anawafunza hiyo. Anazaliwa hivyo. Huyo ni tuna asili ya kidhambi, asili ya mtu wa kale. Na huyo Paulo amesema hata ufanye nini haezi okoka. Ni awekwe wapi? Aweke msalabani pale. Huyo Yesu alipogongomewa pale, ni huyo mtu wa kale alikuwa anafanyiwa nini? Alikuwa anawekwa pale. Huyo mtu wa kale alikuwa anawekwa pale, akakufa. Yesu alipokufa, ni huyo mtu wako wa kale alikuwa anafanya nini? Anakufa. Huyo ni kukufa tu akufe. Na wewe sasa ukainuka upya, ukafufuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo Yesu alivyofufuka katika nguvu za Roho Mtakatifu. Asili mpya, mtu mpya aliyeshinda dhambi, aliyeokoka ni yule ambaye ana hiyo asili mpya, a new man. Huyo mtu mpya anaweza tenda dhambi? Hawezi. Kwa sababu gani? Ashashinda dhambi, si ashafufuka. Dhambi inaleta kifo, amekufa, amezikwa, na yeye kwa nguvu za Roho Mtakatifu ameshinda dhambi. Huyo mtu mpya hawezi kutenda dhambi, dhambi haimuwezi. Ndio tukaeleza ndani ya Mkristo kuna vita. Paulo anaeleza kwamba ndani ya Mkristo kuna nini?
Vita.
Kuna vita dhidi ya hawa watu wawili. Huyu mmoja hataki dhambi kabisa, na huyu mwingine kitu ambacho anajua ni dhambi na dhambi peke yake. Huyu mwingine amefufuka kutoka wafu, anaelekea mbinguni, anaelekea kuwa na Baba, anaelekea kuwa na Yesu pale. Na huyu mwingine anataka kwenda kwa baba yake muovu. Mkristo ana vita kali ndani yake, tumeeleza hapa. Paulo anaeleza sasa, mimi ninavyoishi sasa, maisha ninayoishi, ninaishi kwa imani katika mwana wa Mungu aliyenifia, aliyejitoa kwa ajili yangu. Huyo ndio mtu mpya, hivyo ndio anavyoishi. Anaishi kwa imani katika nani? Yesu Kristu. Anaamini kwamba yale yote ambayo Yesu ameweza kufanya pale msalabani, alifanya kwa ajili yake na alifanya kazi safi. Akipata kuna dhambi ndani yake, anakumbuka Yesu amekufa kwa ajili ya hii dhambi, akafa, akazikwa na akafufuka. Kwa hivyo ashashinda hiyo dhambi. Amen. Kwa hivyo alishinda hiyo dhambi kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu. Alikufa akashinda dhambi kwa ajili yangu. Hii dhambi ninayoipata hapa ishashindwa kwa sababu Yesu alikufa na akafanya nini? Akafufuka. Kama hangeshinda hiyo dhambi yangu, kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi. Yesu alikuwa na dhambi. Kwa nini alikufa basi? Na kifo ni nini ya dhambi? Alikufa kwa sababu ya nini? Dhambi yako.
Ni dhambi yako ilimfanya Yesu akakufa. Ni uovu wako wa rohoni ulimtuma mwana wa Mungu akashuka kutoka mbinguni akafa. Ni uovu wako, ni roho yako ambayo haitaki mambo ya Mungu ndio ilimfanya Mungu akamtoa mwana wake wa pekee afe. Mwana wa Mungu hana udhambi. Dhambi ya mwana wa Mungu ni kukupenda wewe, kama inaweza itwa dhambi. Dhambi ya mwana wa Mungu ni kukupenda wewe. Amesema hata kuachilia, afadhali akufe, afadhali achukue ile kifo ambayo inakuja kwako, kifo cha milele. Afadhali adungwe misumari kuliko akuachilie. Afadhali atandikwe mijeledi, afadhali avishwe taji la miba, na yeye ni mfalme wa milele. Afadhali apigwe na binadamu wa kawaida, afadhali afanyiwe hiyo yote, lakini hata kuacha upotee. Hiyo ndio dhambi yake. Kwa hivyo huyu mtu mpya aliyefufuka anaona kazi Yesu aliyofanya, na anaona kwamba hiyo kazi iliyofanywa ni safi, kwa sababu alifanya hiyo yote na kifo hakiki kilishindwa kumuweka pale chini. Kifo chako kilishindwa kumuweka pale chini, aka break free. Wewe unajua mtu ametoka kwa wewe unajua mtu ametoka kwa graveyard. Ushaipoteza mtu? Umepoteza mama, baba, rafiki, neighbor. Hujui mtu yote amepotea? Hujapoteza mtu katika maisha yako? You are a lucky man. Wewe poteza mtu? Aliamka baada ya siku 3. Ako wapi sasa hivi? Ako wapi? Ako pale pale, sio? Nani ameshinda, ni yeye ama kifo? Ni kifo kimeshinda, si ndio? Kimemweka pale. Kuna mtu hapa anajua mtu ambaye ameshinda kifo? Kuna mtu hapa anajua mtu ameshinda kifo? Hakuna. Ni Yesu pekee. Na wale watu walioshuhudia mtu aliyetandikwa viboko hadi wakatoroka wafuasi wake hao, hadi wakamtoroka wakisema tulikuwa tunadhani huyu, soma The Road to Emmaus, wakasema tulidhani huyu ndio atakuwa Masia, tulidhani yeye ndio mfalme aliyeahidiwa. Alafu wakakuja wakafanya nini? Wakamsulubisha. Wakamsulubisha. Haki imagine. Yesu akawaambia nyinyi, hata hawakujua wanatembea na huyo Yesu. Wanamwambia wewe, kwani wewe ni mgeni hapa Jerusalem? Haujui story? Hujui story ya Jesus? Jesus alikuwa msee mkali sana, tulikuwa tunadhani ni Masia. Kumbe wanaongelesha nani? Wanaongelesha nani? Wanaongelesha Yesu. Wewe ni mgeni hapa, hujui mambo inaendelea, hujui siasa, watching news. Wakamuua, wakamuua. Yesu akawaambia nyinyi, akaanza kuwaeleza kutoka kitabu cha Genesis, akaanza kuwaeleza akitumia Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers kuonyesha kwamba huyu Masia aliyeahidiwa, vitabu vimesema kwamba lazima afanye nini? Lazima akufe, lazima akufe. Na ikafika mwisho, walipokuwa wanavunja hivi, walipokuwa wanavunja, ndio macho yao yakafunguka, wakasema tumemuona Yesu. Wakaenda kutangaza, wakasema haki hakika, hata wakati alikuwa anatupea story, anatuambia venye alikuwa anatufungulia kitabu, tulikuwa tunasikia moyo wetu haki, tulikuwa tunasikia moyo wetu unajawa na furaha, tulikuwa tunasikia moyo wetu ina rejoice. Nakwambia Mkristo ukimpata kwa hapo ako sad, ati Mkristo ako depressed, dawa yake mkumbushe haya maneno, mkumbushe mambo ya Yesu, Hata hao walikuwa wako dejected pale, wanasema oi, tulifikiri ni yeye, tulifikiri ni yeye, akapotea, sasa akasijua amefanya nini. Wakaanza kufunzwa Injili, wakafunzwa Injili na mdomo wa Yesu kwamba Masia lazima akufe na ameshinda kifo. Na walipogundua kwamba ni Yesu, walienda wakitangaza. Na hiyo Kristu ilikuwa watu waliomuona Yesu na wakatangaza, wakasema amekufa na amefufuka. Yule Petro ambaye kijakazi ndiye alimwambia huyu alikuwa na Yesu, akasema nyamaza, akamkana Yesu mara tatu. Huyo Petro ndio alisimama Yerusalemu katikati akasema, nyinyi Wayahudi, nyinyi ndio mlimuua Yesu, nyinyi ndio mlimuua. Ujasiri ametoa wapi? Ujasiri ametoa wapi? Alimuona Yesu, alimuona yule aliyekufa na akafufuka na akasema haleluya. Ujasiri alitoa wapi? Wakamwambia tutakupiga wewe Petro, hebu nyamaza, unasema ati tumemuua mtu wa Mungu. Wakamtandika, wakamweka kwenye jela. Akasema nyinyi mfanye venye mtafanya, lakini ushahidi tutafanya nini? Ushahidi tutatoa, hatutanyamaza. Hata nikwambie, tutafanya kila kitu mnataka tufanye, lakini kunyamaza tu tumeona Yesu amekufa na amefufuka, hiyo hatuwezi nyamaza. Unajua mtu amefanyia watu hivyo, unajua mtu amefanyia watu hivyo hadi leo hapa hadi Mombasa tuna proclaim kuhusu huyo Yesu aliyefufuka. Kuanzia wanaume tu sijui 12 40 pale, imefika hapa, watu wameshindwa kunyamaza. Kwa hivyo tunapigana na dhambi vipi? Tunapigana na dhambi, na ndio maana ninawaambia, ndio maana tunafunza hii maneno. At the very heart, katika kiini chake, katika chanzo chake, kwa kuelewa huu kweli, kwa kuelewa huu kweli. Kitu cha kwanza utafanya ili uweze kupigana na dhambi katika maisha yako ni kuelewa wewe ni nani ndani ya Yesu. Understand who you are in Christ Jesus. That is the beginning. Hivyo ndo Paulo hata anaambia watu. Hata ukisoma Petro vile anavyofunza watu kupigana na dhambi, ni hivyo hivyo. Kwanza anakuambia elewa wewe ni nani ndani ya Yesu. Wewe ni kiumbe kipya kisichoweza kushindwa na dhambi. Wewe ulikufa na Yesu, dhambi yako imeshindwa, na sasa umefanya nini? Umefufuka kiumbe kipya. Elewa hiyo, tambua hiyo, kubali hiyo, jua hiyo, wacha Roho akushuhudie hiyo ukweli. Know who you are in Christ Jesus. Ukishajua wewe ni nani ndani ya Yesu, ndio unaweza kusikia vile ambavyo Joshua aliambia hao watu, kanyaga hizo madhambi hivi, ziweke hapo chini ya nyayo yako hivi. Hivi ndio Yesu atafanyia hizo dhambi zako zote. Ziweke hapo chini, zitazame. Nimeziweka mikononi mwako, nenda kapigane. Nimekupea ushindi. Usiende pale na moyo wa, unajua kuna madhambi ambazo ziko katika roho zetu zina act ni kama hizo zimelipa rent pale, zina act ni kama zimelipa rent pale. Zinasema hey, wewe toa hizo wote wengine, lakini mimi huwezi fanya nini? Mimi huwezi nigusa. Hii ni nyumba yangu, nimeishi hapa 10 years, unataka kunitoa saa hii? Hakuna mali naenda. Kuna dhambi ziko hivyo katika roho zetu, zinasema hapana, mimi nilinunua ardhi hapa, watu wakitoa land hapo Nairobi. Nilinunua ardhi hapa, huwezi nitoa mimi. Zinasema hapana, wewe toa wizi, toa kuwatch pornography, toa matusi, lakini mimi uzinzi, mimi hakuna mali naenda.
Lakini mimi wivu, mimi hakuna mali naenda. Hii ni nyumba yangu. Kwanza ugundue wewe ni nani ndani ya Yesu. Ugundue hiyo uzinzi uko wapi? Uko wapi?
Msalaba.
Uko pale msalabani. Ulikufa katika mwili wa Yesu na ukazikwa. Na aliyefufuka hakuwa mzinzi. Yule aliyefufuka alikuwa mzinzi? Angekuwa mzinzi angepaa mbinguni mahali ambapo ameketi leo. Angekuwa mzinzi angepaa pale? Hangepaa pale mbinguni, na ameketi pale mbinguni kuume kwa Baba. Na yeyote aliyemwamini yuko ndani yake. Wewe uko na yeye hapo ndani yake saizi umeketi pale mbinguni. Kwa hivyo yule mtu aliyeketi kando ya Yesu, ndani ya Yesu, ni mzinzi? La hasha. Kwa hivyo huyo mtu anaambiwa sasa, sikiliza my friend, hiyo uzinzi hebu weka, kuja leta mguu yako, weka hapo kwa shingo, weka hapo kwa shingo. Maadui wako wote wako hapo, nimewatia mikononi mwako, pigana nao sasa na ujasiri. Kuwa shujaa, kuwa shujaa. Usikuwe mtu mwenye moyo hivi hivi ukienda kupigana na dhambi. Usifikiri dhambi hainanga vita. Ni vita my friend, na ni vita kali, ni vita na ni vita kali. Na wale ambao wamekuwa wameonja hii vita wanajua ni vita na ni vita kali. Lakini yule ambaye amefufuka anaambiwa, njooni hapa majemedari nyinyi, wekeni miguu yenu kwenye shingo za hao wafalme. Weka miguu yako, weka nyayo zako kwenye shingo za hao wafalme. Hiyo ndio roho ya aliyeokoka kwa dhambi. Hakubali dhambi yoyote imwambie ati nimelipa rent, ati tumekuwa pamoja hii miaka yote huwezi niacha leo. Anaambiwa weka nyayo zako kwa shingo za hao wafalme. Na anaposhindana hata na mfalme mmoja, anaambiwa hivyo ndio Mungu atafanyia wale wafalme wote unaenda kufanya nini? Kupigana nao. Si wafalme wa leo pekee, hata wale ambao utaenda kupigana nao kesho. Weka nyayo zako kwa mikono shingo zao. Ushaiona nyayo imewekwa kwa shingo ya mtu? Kuna siku hapa polisi walikuja hapa wakatuvamia tukihubiri, wakaweka nyayo zao kwa shingo ya mtu fulani hapa, na sitataja jina lake, na nilikasirika sana, nilikasirika sana kwa hiyo tabia mbovu sana ya kushusha mtu hivi. Nikatoa huyo polisi mguu kutoka shingo ya huyo kijana. Nikawaambia huyu kijana ana hadhi, mumshike kama mtu mwenye nini? Mwenye hadhi. Ni position ya kuonyesha control, power, dominion, domination. Mkristo, je, kutoka kwa hii maneno tuliyohubiri, na si mara ya kwanza sisi kuhubiri haya maneno, ni mtu ambaye hana dhambi, ni mtu ambaye hana dhambi. Wale ambao wanakuja Bible study watasoma the book of First John, anasema tukisema hatuna dhambi hakuna ukweli ndani yetu, hakuna ukweli ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni wa mwaminifu na wa kweli kutusamehe dhambi zetu. Anasema kama kuna mmoja wenu ambaye ametenda dhambi, akumbuke kwamba tuna mwombezi Yesu Kristu ambaye ni patanisho la dhambi zetu, na si za dhambi zetu pekee, bali dhambi za ulimwengu wote. Lakini Mkristo ni mtu ambaye anaishi kwa amani na dhambi, kwa sababu ana mwombezi ambaye anamwombea anapotenda dhambi. Hiyo ni kumaanisha Mkristo sasa anasema, oh, niko na mwombezi, kwa hivyo ninaweza kuwa nikitenda dhambi naenda kwa mwombezi, natenda dhambi naenda kwa mwombezi, natenda, anaitumia kama license. Mkristo ni mtu anaishi maisha kama hayo, mtu aliyekufa kwa dhambi hapo anafufuka kiumbe kipya. Ni mtu anaishi maisha kama hayo kweli? La hasha, hasha, hasha. Yohana mwenyewe anaenda kusema hivi, yule ambaye anafanya mazoea ya dhambi, huyo hajaokoka. Huyo anaonyesha kwamba hajaokoka. Hiyo ni ishara dhahiri kwamba hajaokoka, kwa sababu anasema yule ambaye anaishi maisha kama hayo ni shetani. Shetani ndio anaishi hivyo. Shetani ndio anaishi maisha ya dhambi, hata ishtui, hata hasira amedungika rohoni, hata hasira amezungusha maisha na mwili yake. Kwake ni maisha ya kawaida kawaida, hata anapanga dhambi ya next week ashapanga. Kwa hivyo Mkristo ambaye anaishi maisha kama hayo anaonyesha kwamba yeye si Mkristo. Si wale watu wa kusema tu, wa kusema tu, hapo hapo tu anaongea, anataka kueleza oh, yeye ndo anajua Yesu, yeye ndo anajua Biblia, lakini ikikuja kwa ulaghai yeye ni number one, na hata haimuumizi, hata asikia aibu, hata aibu hakuna, hata imdungi rohoni, hayuko na vita na hiyo ulaghai wake. La hasha, huyo si Mkristo. Aliyezaliwa upya anapoona hiyo mambo ambayo ni machafu ndani yake, inamuwasha rohoni, anatamani kuishinda, anatamani kuishinda, anaenda kwa Mungu wake, anamuungama, anasema, Mungu wangu, tazama, nimetazama rohoni mwangu na nimegundua kwamba kuna wivu pale. Nimetazama rohoni mwangu nimeona kwamba kuna tamaa pale isiyofaa. Ninatamani mambo ambayo hayafai. Ninatamani mali ya mwenzangu, ninatamani mke wa mwenzangu, ninatamani kuiba, ninatamani hii, hata kama sijatenda, natambua kwamba hiyo tamaa iko pale. Mungu Baba, naungama hiyo dhambi, nisamehe, nisamehe. Natambua kwamba sheria yako umenipea na ninaidharau, na najua ni kwa sababu hii na hii. Ungama, confess, itoe na mdomo wako mbele ya Mungu. Kuungama ni kuconfess. Say it with your mouth. Say it. Say it. Kusemanga dhambi kutoka kwa mdomo wako inahitaji unyenyekevu ambao binadamu mara mingi hatuna. Nena pale useme, Mungu Baba, natambua kwamba mimi ninapenda sana kinywaji na ninalewa kila siku na hata ninashindwa kuacha. Confess it with your mouth. Say it before God. Yeye ni mwaminifu na wa kweli kukusamehe. Unapoungama hiyo dhambi, si ati unajua kuna mambo ambayo shetani anapenda kutuambia. Yule ambaye anatenda dhambi, na saa zingine unasikia ni kama umepotea, unaanza kusikia ni kama unahitaji patanisho mpya, ni kama kafara mpya inahitajika. La hasha! Katika kitabu cha Wakolosai kimeandikwa kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu zote, dhambi zetu zote zote, hata za kesho.
Kwa sababu tunavyoishi sisi ni wenye dhambi hata kuzidi vile ambavyo tunajua. Kuamka asubuhi hadi hapo pale umefika, umetenda dhambi nyingi sana, zingine hata hujui. Wengine wako hapo wanasema, oh, mimi ni msafi, mimi sitendangi dhambi. Hata akiamka tu asubuhi hivi hajakumbuka kumshukuru Mungu kwa hiyo siku. Dhambi hapo kwake ni mazoea, hajazoea kushukuru Mungu. Yeye anaishi tu ni kama yeye ndio amejipea pumzi katika maisha yake. Anaishi tu ni kama yeye ndio amejikipa life. Amekosa kumpa Mungu shukrani ambayo ni yake. Dhambi hiyo hapo tayari. Lakini kwake hatambui kwamba nini? Hatambui kwamba ametenda dhambi. Kwake anaona kosa. Hata mimi sijaiba, mimi sijakunywa pombe leo, sijatusi mtu. Na yeye ni mchafu mbele ya Mungu. Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu zote. Na mara tunapoigundua, mara Roho anapofungua ukweli wa dhambi yetu kwa roho zetu, tunaiungama. Yeye ni mwaminifu na wa kweli kutusamehe, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu zote. Alifanya kazi safi. Roho Mtakatifu anachukua hiyo kazi ambayo ilishafanyika, kazi safi, anaipaka katika Roho. Amen. Amen. Kwa hivyo tugundue maisha ya Ukristo. Unapomwamini Yesu, unapozaliwa upya, unapopata hii asili mpya ambayo iko hai kwa Mungu, asili ambayo inakula chakula ambalo ni neno la Mungu, asili ambayo inatamani kuwa na uhusiano na Mungu, asili inayotamani kumwomba Mungu, asili inayofurahia wokovu ulio katika Kristo. Bado unapigana na ule mtu wa kale, ule mtu wa kale bado unapigana. Lakini hii vita imeanza wakati huo mtu wa kale ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Kwenye nyayo. Hapa kwenye nyayo ndio yuko. Hata kama anajionyesha ana nguvu kiasi vipi, hata kama anajaribu kukuonyesha nini, kumbuka mahali alipo. Mungu amekuambia nimemuweka mikononi mwako, mimi ndio nakupigania mimi. Hata wawe wafalme wa 10, hata wawe wafalme wangapi, hawa walikuwa wafalme watano. Huyu Joshua asingekuwa na Mungu angeshinda hata mfalme mmoja. Lakini pamoja na Mungu anashinda ami ambayo imeshinda yake hata times wote. Usidanganywe na yoyote. Hakuna yule ambaye ni mkubwa kuliko Mungu. Hakuna dhambi ambayo iko kubwa kuliko Mungu. Na Mungu ameshinda dhambi kwa sababu amekufa na amefanya nini? Amefufuka. Amedhihirisha kwamba ameshinda kifo. Hakuna kitu kubwa kuliko. Hakuna tamaa inayokuja ambayo ni kubwa kuliko. Ameshinda katika kukushinda kwake. Hakuna. Pigana vita. Na kupigana vita sio kuishinda leo alafu ushindwe kesho mara tatu nne, alafu ushinde tena mara moja, useme ati sasa una make progress. Unajua kuna watu wanashinda mara moja moja alafu wanasema hey, kwanza kitambo. Hiyo si reason ya kukupea uanze kujipea hongera. Ni unapigana nayo kila siku, asubuhi, jioni, unapigana nalo. Na vita ni nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu ndio vita. Miguu yetu ndio vita. Unachukua nguvu yake. Kama shida yako ni majivuno, soma Biblia, achukue mtu wa Biblia. Unyenyekevu wote upigane na huo majivuno. Kama shida yako ni uongo, Soma Biblia hadi ingishe tabia ya kusema ukweli ndani yako. Huo ukweli upigane na uongo hadi uongo ushinde. Kama shida yako ni uzinzi, soma Biblia hadi uwe mtu mwenye akili safi, hadi uwe mtu wa kutamani maisha masafi, hadi wakati uchafu unapokuja unakuja unakukera. Kama shida yako ni hasira, ukatili, soma Biblia hadi kufanya mtu mwenye moyo mnyenyekevu wa kupenda watu, hadi ukatili wako ufanye nini? Upotee. Kama shida yako ni kukuwa na wasiwasi na kutomwamini Mungu, soma kuhusu ukuu wa huyu Mungu. Soma vile ambavyo anakupenda, soma vile ambavyo amekupangia mambo makuu, soma vile ambavyo ahadi zake ameziweka zote na anapanga kuziweka zote. Umwamini hadi wasiwasi wako ifanye nini? Tabia yako ya wasiwasi ifanye nini? Iende. Kama ni woga, soma kuhusu huyu Mungu ambaye anapigania watu wake. Soma kuhusu huyu Mungu ambaye anawachunga watu wake. Soma kuhusu huyu Mungu ambaye anashinda majeshi kupitia watu wawili. Ujue huyu ndo Mungu ambaye amekuokoa. Uamini, upate ujasiri ndani yake. Woga wako ufanye nini? Uende. Hiyo ndo kuua dhambi. Katika kuiua kuna kitu ambacho tunakuza ndani yetu. Tunakuza kumjua huyu Mungu. Tunakuza kuzidi kukua ndani yake. Tunakuza kumjua zaidi, kukuwa na uhusiano na yeye. Katika kuwa na uhusiano na Mungu, hakika hizi dhambi haziwezi kaa na yeye. Tusitumie njia za dunia, njia za dunia za kuficha dhambi. Wengine wanaficha tu, wengine wanaficha tu. Unajua, unasema unapigana na dhambi, ni kuficha tu, umeficha. Ama kama ni hasira, anairedirect mahali pengine, anasema wacha niende nikuwe mtu wa boxing, nitakuwa natolea hasira pale. Hiyo si kuua dhambi, hiyo hasira bado iko hapo, na kuna siku itakupata wakati uko kwa boxing ring. Ndio maana wengine wanasema, oh, wacha nipigane na uzinzi kwa kuoa, ati nipate msichana, na huo uzinzi bado uko hapo katika roho. Ameua hiyo kweli? Hiyo hajaiua, bado iko hapo, na kuna siku ambayo itakwenda nini? Itajionyesha. Atachoka na mke wake, mke wake atapata ugonjwa fulani, ama mke wake ataenda asafiri Marekani miezi 6, abaki hapa peke yake. Uzinzi wake utafanya nini? Unarudi. Kuwa ni upate kukua katika Mungu hadi hiyo dhambi iende. Kama ni ukatili, ukuwe mtu ambaye unakuwa mtu wa upendo. Kama ni ulevi, ukuwe mtu soba. Kama ni kutokuja kanisa Sunday, ukuwe mtu wa kupenda Sabato sana. Kama ni uchoyo, unakuwa mtu karimu. Uwe na kitu kimemea pale ndani. Wengine wanaficha tu. Hiyo si kuua, hakuna kitu umeua hapo. Tukiua tukitumia neno la Mungu, lazima matunda mengine yamee. Matunda ya Roho Mtakatifu lazima yamee pale, ndio tunakuwa na uhakika kwamba nini? Kwamba ule mtu mzee tumemtoa pale. Amen. Natumai tumeshika maneno ya leo.
Na hii ni maneno ambayo tunafunza na tunafunza tena na tena na tena, alafu tena tena ingine moja. Amen. Tutambue kwamba hii maisha, hii vita haitawaisha. Hii vita utaendelea hadi kufa kwako. Inaisha ile siku ambayo utaona Yesu. Mkristo, utambue kwamba wewe ni mwenye vita, lakini wewe ni mwenye vita ambaye Mungu ndiye anakupigania. Hii mambo yote tunafanya tukijua anayetupigania ni nani? Ni Mungu. Kama Mungu hayuko pamoja na wewe, kama hujazaliwa upya, kama hujaokoka, hauwezi pigana na dhambi hata moja. Nakwambia hata moja huwezi. Angalia vile dunia hushindana na dhambi, angalia uone, wanakwanga wameredirect. Alikuwa anaiendepeleka huko, sasa anaipeleka kwingine. Haiuangi. Mkristo pekee ndio anaweza kuua dhambi, na sababu pekee anaweza kufanya hivyo ni kwa sababu imekufa na imefanya nini? Amefufuka. Hiyo pekee. Bila msalaba hakuna kuua dhambi. Bila kumjua Yesu hakuna kuua dhambi. Bila kutegemea kazi aliyofanya safi hakuna kuua dhambi. Amen. Simame tuombe. Mwenyezi wa mbinguni, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu umetukubali tushirikiane hapa, umetupa muda ili tuhubiri neno lako, ukaacha jua lako ling'ae Mungu Baba, tukapata kushirikiana pamoja katika ukweli wako. Na kwa hiyo tunakushukuru Baba yangu, na tunaomba Mungu Baba kwamba hili neno ambalo umetupa, kwamba umelitumia kuzungumza na roho ya mtu hapa, ili apate nguvu katika kushindana na dhambi, kupigana na dhambi maishani mwake. Baba yangu, tunatambua Mungu Baba kwamba maisha haya kwa Mkristo ni maisha yenye mapambano makubwa, ni maisha ambayo Mungu Baba wanajaribu kutupotosha. Maisha yenyewe yako rigged against Kristo. Lakini Mungu Baba, kupitia nguvu zako, nguvu za Roho wako, ukweli wa msalaba wa Kristo, Mungu Baba, hakika sisi ni washindi ndani yako. Na tunakuomba kwamba utatukumbusha huu ukweli kila siku ya maisha yetu, ili tusiwe wenye majivuno, lakini tuwe wa kukutegemea asubuhi hadi jioni, e Baba yangu. Na tunapoendelea na wiki, tunaomba kwamba utakuwa pamoja nasi, kwamba utatuongoza, kwamba utatupa mapato yetu ya kila siku, utatuhakikisha kwamba uko pamoja nasi, na sisi Mungu Baba tutakusifu na tutakushukuru. Naomba haya yote tukikusifu na tukitukuza jina la Yesu Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.